Sasa
Twende.
tunaenda. Alafu kwangu ni wapi? Ni huku ama ni ati kwangu ni wapi? Ni huku twende.
Changamka boya. Yeah.
Hapa ndo nyumbani. Na nini, jisikie huru. Oh, yeah.
We boya, wanakuita nani?
Akina nani sasa?
Yaani jina lako ni nani?
Mi naitwa D.
D, nipe pesa nikabai fegi.
Jamani, hivi wewe ni mwanamke aina gani lakini? Yaani siku ya kwanza umekuja badala uitishe pesa angalau basi ukasongwe. Ukanunue mafuta kama vipodozi, uitishwa pesa ukanunue sigara. Sasa mimi unanibandikiza majukumu ya kihuni. Wewe vipi bwana?
We boya, mimi siongei mara mbili.
Mimi nakupatia pesa wewe. Mimi nakupatia.
Sema hela hapa cha mchezo. Shika hii pesa, ukimbia dukani. Uniletee fegi. Na mimi situmii rosta, huwa natumia spoti. Na ukikosa niletee bangi. Kamata.
Sasa. Steve. Vipi bwana?
Poa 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 sana mwanangu.
Yaani ndugu yangu, yani hata huoni kabisa.
Zawadi.
Steve ndugu yangu, mwenzako na matatizo.
Matatizo gani?
Ni kuhusu lile swala nilikwambia la kuoa.
Ehe, nipe habari.
Wah, bro. Mazee nimeamini bure inaua. Yule mwanamke iliozeshwa, he, ni jambazi.
Ha, eti jambazi?
Kuna kipindi nilipita mtaa wa pili nikaporwa. Hasa cha ajabu, aliyenipora ni mwanamke. Hasa kumbe yule mwanamke ndio mimi nilikuwa kuja kuozeshwa. Kumbe yule mzee alikuwa amemchoka yule mtoto wake, hasa akaona nisukumie mimi na ujinga wangu mimi nikamchukua kwa sababu nilisikia ni bure. Hasa sasa nakwambia yuko pale nyumbani sasa hivi. Sijui nifanye nini. Yaani nakwambia tumekaa siku moja. Leo siku moja ndugu yangu naiona kama mwaka. Mwanamke vurugu. Ai.
Wa, unakumbuka tukikukanya?
Bro, naomba unisaidie. Maana yani yule mwanamke nimekaa naye siku moja kama nilivyokuambia, lakini we, hiyo siku moja naiona kama mwaka mzima ndugu yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie bro.
Sasa bro, nikusaidieje?
Sasa bro, mimi nilikuwa naomba nini? Nilikuwa naomba uniruhusu nije pale kwenu nikae pale kwenu kama siku mbili tatu hivi, ikiwezekana hata wiki. Unajua sasa yule mwanamke yuko nyumbani. Sasa akimaliza kama siku mbili tatu anyoni pale nyumbani, ataondoka. Hapo nadhani itakuwa uko sawa bro. Kwa sababu yani limenichosha lile mwanamke mimi. Yaani natamani hata si unaweza. Oh.
We boya, twende nyumbani. Unacheka nini?
Allah, Allah, Allah.
Ni siku ya tatu saa hii. Uko hapa na mimi na cha ajabu sikujui hata jina.
Wananiita Zuena.
Sasa Zuena, Utaishi vipi hivi na nguo moja? Maana ulipoletwa na baba yako haukuja na nguo nyingine ya kubadilisha. Sasa sijui utaishi vipi na hizi nguo. Hauna nguo zingine za kubadilisha, utaishi vipi dada? Ah. Hii si ile simu yangu ilinipora kule.
Chukua hiyo simu ukauze, uninunulie nguo, zitakazobaki uniletee mwenyewe. Nitanunua fegi polepole.
Ah.